Tuseme asante kwa namna ambavyo Mungu imekupendeza ya kwamba tukusanyishe katika siku ya leo tena tunapokwenda kuianza semina hii ambayo Mungu ni mwendelezo wa ile ambayo Mungu umeendelea kuzungumza na maisha yetu katika nyakati zilizotangulia. Tunaomba tusaidie sana kupokea maarifa, kupokea ufahamu, kupokea ujuzi unaweza kutupa ushindi dhidi ya kila hila za shetani na kila udanganyifu wa kila namna. Mfalme, tuko mbele zako, ukatujaze maarifa, ukatujaze ufahamu, mfalme wa wafalme, utupe nguvu ya kushinda siku zote, tupe nguvu ya kupambanua katika jina la Yesu. Nami najisalimisha mikononi mwako, naomba tena kupendeza kunitia mafuta, kunipaka mafuta kwa nguvu na kwa uweza ambao utanisaidia kuweza kusema neno lako kwa ujasiri katika ufunuo, katika nguvu na katika uweza. Nasema asante katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Naendelea na somo letu ambalo linahusiana na namna ya kuwekwa huru kwa sababu ya kuifahamu kweli. Kweli ni kinyume cha uongo na uongo ni kifungo. Kwa Yesu alipokuwa anasema mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru, alikuwa anamaanisha kwamba msipofahamu kweli mtakumbwa na nguvu ya uongo au inaitwa nguvu ya udanganyifu. Nguvu ya udanganyifu itawaweka katika utumwa, itawaweka katika kifungo. Haleluya! Nguvu ya udanganyifu inaweka watu katika kifungo. Ukisoma Biblia yako katika kile kitabu cha katika kitabu, nianze na kitabu kile cha Wathesalonike wa pili au waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili, anazungumza maneno yayoendana nyakati za mwisho. Wale ambao mmekuwemo kwenye semina zangu za miaka kadhaa, niliwahi kufundisha kitu kinachoitwa kurudi kwa Yesu Kristo na nyakati za mwisho, na nilipokuwa nikifundisha nifika kwenye kipengele cha udhihirisho wa mtu anaitwa mpinga Kristo, nikazungumza maandiko mengi mbalimbali yanavyomdhihirisha mpinga Kristo, na mojawapo ya maandiko niliyosoma yamo katika kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ya pili, inasema hivi, mstari wa tatu naanza kusema hivi, sura ya pili kuanzia mstari wa tatu anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hapo hiyo siku hicho kinachoitwa haiji, maana kinaitwa siku ya Bwana. Labda nianzie mstari wa kwanza ili upate picha vizuri. Mstari wa kwanza unasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi kuiacha hata kuiacha nia yenu, wala msishitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Maana haiji nasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana haiji, maana yake siku ya Bwana. Siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi na aliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Na mstari wa saba, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye hata atakapoondolewa. Anaposema azuiaye ataondolewa, anaongelea kunyakuliwa kwa kanisa.
Kanisa litakaponyakuliwa, maana yake na Roho Mtakatifu ameondoka duniani. Kinachofanya mpinga Kristo hawezi kufunuliwa kwa nguvu zake zote ni uwepo wa kanisa ambao pia unaenda moja kwa moja pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu duniani. Kanisa likinyakuliwa na Roho Mtakatifu ameondoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa, hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Haleluya! Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaofanyaje? Wanaopotea. Sasa nataka uone kwa nini wanapotea. Mstari huu nimesoma mengi, lakini mstari nilikuwa naufuatilia ni huu hapa. Anasema katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea. Sasa wanapotea kwa sababu gani? Kwa sababu hawakukubali kufanyaje? Kupenda kweli. Haleluya! Unajua, kusikia kweli kunaanzia kwenye kupenda kweli. Haleluya, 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 haleluya. Kusikia kweli, narudia kwa herufi kubwa, kusikia kweli kunaanzia kwenye kupenda kweli. Nataka nikwambie kwa nini wengi waliodhani wataenda mbinguni watapotea. Kumekuja nyakati ambazo watu hawapendi kweli. Haleluya! Watu hawapendi kweli, na mtu asiyependa kweli hawezi akajua kama hapendi kweli. Haleluya! Hakuna mtu ambaye hapendi kweli kwa makusudi. Kila mtu asiyependa kweli hapendi kweli huku akidhani hicho anachopenda ndiyo kweli. Mnaelewa ninachosema? Hapendi kweli huku akidhani hicho anachopenda ndiyo kweli. Kwa sababu hakuna mtu atakaa afanye maamuzi kichwani mwake, lazima kuanzia sasa hivi mimi sitaki kweli. Hayupo, labda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hao tunaowasikia wanaoitwa waabudu shetani, hao ni watu wamefanya maamuzi ya makusudi, lakini na wenyewe nadhani ni kifungo. Haleluya. Lakini kwa kawaida watu wanakataa kweli na wanapenda uongo, wakidhani hicho wanachodhani ndio kweli ndicho uongo, na hicho cha kweli wanadhani ndio uongo. Kwa hiyo wanajikuta hawapendi kweli, wamekataa kupenda kweli. Wanasema maneno hayo, tuko kwenye nyakati ambazo watu hawapendi kusikia neno la Mungu, wanapenda kusikia shamra shamra. Mtu akiwa anazungumza neno la Mungu kipengele kwa kipengele, anafunua maandiko kama kina Paulo walivyokuwa wanafanya, watu wengi wanaona huyu anatupotezea muda. Wanataka waone mtu anayewaambia mambo yanayosisimua hisia, wasimame warukeruke, hisia ziamke, waone kama baraka zinakuja sasa hivi, waone kama wanaweza kuwa rais sasa hivi tu, waone kama anaweza kuwa bilionea sasa hivi tu. Amen, I receive. Anasema, wanasema I receive, alafu kumbe ndani yake hawaambii kanuni ya kufikia huo ubilionea, na wao hawana haja ya kujua hizo kanuni, wala hawahitaji kusikia hizo kanuni.
Wanasikia mtu awaambie, wanataka mtu awaambie kesho unainuka, unapata cheo kikubwa, lakini kanuni ya kupanda cheo hajawaambia na wala hawamuulizi, mbona hutuambii kanuni ya kupanda cheo? Hawana mpango wa kusikia hiyo, wala hawahitaji kuisikia hiyo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema watu watapotea kwa sababu si kwa sababu kweli haikuwepo, ni kwa sababu hawakusikia kweli. Na hawakusikia kweli si kwa sababu kweli ilikuwa haipo, wala ilikuwa haisemi, wala hawakuwepo wanaosema kweli, ila kwa sababu walikuwa hawaipendi kweli, hawaipendi. Unaelewa vizuri? Na leo ndio kizazi tunacho. Tuna kizazi ambacho hakipendi kweli, kina enjoy kudanganywa. Tunakwenda pamoja. Kwa mtu anakuambia unapanda cheo sasa hivi, halafu cheo chenyewe unachozungumzia unapanda, hata kazini hujapata confirmation, yani hujathibitishwa. Ile barua tu ya kuthibitishwa kazini hujafanyaje? Unasema I receive. Tunakwenda pamoja. Cheo chenyewe anachokueleza hujakisomea, yani yale majukumu ya kile cheo huna hata taaluma yake. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno ukiyasikia unagundua yalihitaji mtu awe na akili aweze kukataa hiki kinachoambiwa, hakiwezi kutekeleza kwa urahisi kwa namna hiyo. Tunakwenda pamoja. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa maneno ninayosema hayapingani kabisa na divine power, yani nguvu ya kutenda muujiza hata kidogo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kila mtu ambaye muujiza ulitendeka kwake, kuna kitu ambacho kilichochea ule muujiza. Petro alitembea juu ya maji, lakini nini kilichochea? Alinyanyuka kutoka kwenye mashua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda pamoja. Msarepta alipata muujiza wa kula chakula hakiishi wakati wa njaa, lakini alichukua hatua pia ya kutoa chakula cha kwanza kwa mtumishi yule akiwa hana kingine. Lakini mtu mwenyewe anayesema I receive, mwangalie kwenye vitu vya kutumia imani. Haleluya, haleluya. Wewe mtazame kwenye masuala yanayohitaji kutumia imani. Wewe sema kesho tuna utoaji, kila mtu alete bati au aje na bati moja kwa ajili ya nyumba ya hiyo hapo. Haleluya. Na hela alionayo inatosha kununua bati, hana nyingine, kisha itoa. Uone kama atakuja hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama atakuwepo wakati wanatoa, yeye atainama. Hana. Lakini hela bati moja anayo. Ila kinachompa shida ni kwa sababu akitoa hakuna inayo baki. Sasa huo muujiza wa kula kipindi cha njaa utautoa wapi wakati mkate wa mwisho umeshindwa kuutoa? Yule alikula muda wote kwa sababu alitoa mkate wa mwisho. We imani ya kutoa mkate wa mwisho huna. I receive inatoka wapi? Jina la Yesu libarikiwe.
Haleluya, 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 haleluya. Sina shida, lakini watu ili bahari ya Shamu ikauke, Musa alisema endeleeni mbele. Wewe una ujasiri wa kuendelea mbele kwenda kukanyaga bahari ambayo bado haijakauka? Kabla bahari haijapasuka, Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wewe una uwezo kuendelea mbele, mbona muoga? Jamani, nakamata watu hapa. Kwa unaposema I receive, angalia nyuma, kila muujiza. Soma Biblia yako Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo. Kila muujiza ulitokea kwa sababu kulikuwa na imani mahali fulani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kabla mto wa Yordani haujakatika maji ukatengeneza barabara katikati, makuhani waliingia kwa miguu yao na maji yakiwepo, tena mto wenyewe unafurika na wamebeba sanduku la agano. Makuhani walitia miguu yao ndani ya Yordani, maji yakiwa bado yapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. No miracle without faith. Kila mbegu inaozaa muujiza jina lake inaitwa imani. Sio just I receive. Kabla mikate hajawa 5,000, kuna mtu alitoa mikate yake mitano. Tena Biblia inasema alikuwa mtoto mdogo. Haleluya. Kuna mtu alitoa mikate yake mitano. Kabla kiwete hajatembea aliambiwa simama uende. Je, angesema tangu nimezaliwa sijawahi kusimama, naanzia wapi? Hivi wewe unafikiri alipoambiwa simama, jitwike godoro lako uende, wewe unafikiri kichwani kwake kuliingia nini akaamua kusimama? Je, angefikiri naanzia wapi kusimama? Sijasimama miaka 38. Naanzaje? Unafikiri angesimama? Haleluya. Haleluya. Mwana wa mjane wa nani alifufukaje? Yesu aliwaambia simama, weka chini hilo jeneza, wakakubali. Lazaro alifufuka, watu waliondoa jiwe. Muujiza haukuondoa jiwe, muujiza ulifufua Lazaro baada ya jiwe kuondolewa mlangoni. Watu waliondoa kwanza jiwe, muujiza ukatokea. Bartimayo aliona, alipiga kelele, wakamkataza, akaendelea kupiga kelele, anaita Yesu. Na ile ilikuwa ni imani. Mwingine aliambiwa nenda kanawe huko, pakwa matope, akaambiwa kanawe huko. Imagine ni kipofu, mtu anakuambia nenda kanawe huko pale ziwani Bwiru. Sasa sasa wewe unaniponya unanitesa? Sasa wewe unaona kabisa mimi kipofu, unanituma Bwiru ziwani kunawa, naendaje sasa? Wewe unataka kuniponya, unataka kunitesa? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe unamwangalia mtu anasema I receive, huoni hata element ya imani kwa vitu vidogo vidogo mnaishi naye kwa maisha ya kila siku, unamwona kabisa huyu imani hana. Vitu vya imani hawezagi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo point niliyokuwa naizungumza ni kuwa nasema Wa wanaopotea. Ni kwa mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Na katika madanganyo yote na udhalimu madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Wanapotea kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuipenda ile kweli. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuishi maisha ya imani mpaka aweze kwanza kuishi maisha ya neno. Kwa sababu imani inazaliwa kwenye neno, na imani inakuzwa na neno, imani inalishwa na neno. Wangapi wanapenda neno kizazi hiki? Ubarikiwe wewe. Inawezekana bado kanjaa ka neno bado unako. Kuna watu hawana. Wanakaa tu kwenye I receive, lakini hana. Haleluya, hana. Imani inatokea kwenye neno. Neno kidogo maana yake imani ndogo. Uhaba wa neno maana yake imani haba. Tunakwenda pamoja. Ufinyu wa neno maana yake ufinyu wa imani. Sasa kama huna neno, wewe imani unajenga wapi? Imani isiyojengwa kwenye neno ni imani gani? Si udanganyifu? Imani yoyote ikiitwa imani ya kimungu lakini haikujengwa kwenye neno, hiyo imani ndani mwake lazima kutatokea udanganyifu. Haleluya. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa lazima imani ije kwa neno. Kwa kupenda neno, kuamini neno, kujifunza neno, kusikia neno, kunazaa kutenda neno, na kutenda neno ndiyo imani. Tutakwenda pamoja. Kutenda neno ndiyo imani. Neno likisema hivi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, halafu usiwaambie, hujatenda neno, ila umesikia lakini hujalitenda. Kwa hiyo na hujalitenda kwa sababu huna imani. Wana wa Israeli wakiambiwa endelea mbele, wakabaki wanalilia hapo hapo walipo, hawajatenda neno na hawajatenda kwa sababu hawana imani. Na wakibaki hapo hapo walipo hawatavuka. Sawa sawa, hawatavuka. Lakini ikisema endeleeni mbele, wakaanza kutembea kwenda mbele, miujiza yote inaanza kutendeka. Upaji wa kimungu unakuja kwenye utoaji. Ibrahimu ametoa Isaka, anaambia sasa kubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msarepta ametoa ule mkate, sasa anaambiwa chakula hakitapungua. Watu wametoa mikate mitano na samaki wawili. Yesu anasema sasa waketisheni watu wakale, chakula ni kingi. Haleluya. Nabii ameomba mpaka wingu dogo likaja, dogo tu kama la mkono wa mtu, halafu Bwana anasema mvua kubwa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani lazima itokee kwenye neno, na imani lazima ikuzwe na neno. Mimi huwa kuna watu siwaelewagi Kiswahili chao, anamaliza miaka 6, 7, 10 kwenye wokovu, Unamkuta anasimulia, mimi nilipokuwa mtoto mchanga. Unawaza, kwani uliacha lini kuwa mchanga? Kama una miaka 10 kwenye wokovu, hata Biblia tu humiliki, wachana na kuisoma, huimiliki tu, huna. Uliacha lini kuwa mchanga? Biblia yako hata kama unaisoma mara moja kwa wiki, ukija kanisani Jumapili, uliacha lini kuwa mchanga? Haleluya. Kwa sababu imani inakuzwa na neno. Sasa wewe huna neno, huli neno kila siku, ulikuwa lini? Geukia jirani yako muulize, ulikuwa lini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mafundisho mengi yenyewe hauhudhurii. Unasali Jumapili tena unasali unaangalia saa. Imagine umekuja mara moja kwa wiki Jumapili tu, halafu unasali unaangalia saa. Saa zimepita. Wewe unasema nilipokuwa mchanga, kwani uliacha kuwa mchanga? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliacha lini kuwa mchanga? Mbona bado? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema kwa watapotea kwa sababu hawakupenda kweli. Sasa walipokuwa hawakukubali kuipenda kweli ili waokolewe, kwa hiyo sema, kwa hiyo mstari wa 11, Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Hilo neno unalielewa vizuri? Yaani hawakupenda kweli. Mungu mwenye upendo mkubwa kama tunavyomjua alivyo na upendo, akafika leva akasema, hawa watu na wafanyaje? Kila nikijaribu kuwaelekeza kwenye kweli hawapendi kweli, na wafanyaje? Wacha tu niruhusu nguvu ya upotevu waanze kuwa wanasikiliza uongo. Sio kwamba watu wanasikiliza uongo kwa sababu ukiwauliza wanapenda uongo. Ukimuuliza kila mtu anapenda kweli, lakini unamuona anachopenda kusikiliza ni uongo. Unapenda uongo? Ah, mimi napenda kweli. Lakini unamwangalia anachosikiliza, unaona kabisa kweli hapendi kusikiliza, lakini anapenda kusikiliza uongo. Haleluya. Sema kuna kitu kinaitwa nguvu ya upotevu. Anakuwa amekwisha kuwa subjected kwenye nguvu ya upotevu ili auamini uongo. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo wapate kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, ili wahukumiwe. Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Soma Timotheo wa pili, waraka wa mtume Paulo kwa Timotheo, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4, sura ya 4. Waraka wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno. Hubiri nini? Neno. Haleluya, haleluya. Sio shamra shamra, neno. Watu wanatakiwa wapende neno. Watu wanatakiwa wakae kwenye neno. Mimi jana nilikuwa kwenye semina kampenda yule Mnigeria. Sababu huyu Mnigeria bahati mbaya tu hanijui, tungekuwa marafiki. Nilikuwa nahubiri maneno na yafurahia kweli kweli, nasema haya maneno wangekuwa na Wagirigari wengi. Haleluya. Bwana Yesu. Sasa nikapenda kitu alisema.
Akasema unachojifunza unakifahamu na unachokifahamu unakitenda. What you learn, you know, and what you know, you practice. What you learn, you know, and what you know, you practice. If you don't practice, then you don't know. If you don't practice, then you don't know. Unachojifunza unatakiwa baada ya kujifunza ukifahamu, na ili uonyeshe unakifahamu unakitenda. Lakini usipokitenda maana yake hujui, hukijui. Nikimaliza kufundisha semina hii, halafu watu waliosikiliza utawapima wanajua hayo niliyofundisha kwa kuyaishi, kwa kuyatenda. Wasipoyatenda maana yake hawayajui, na kama hawajui maana yake hawana tofauti na ambaye hakuwepo kujifunza. Kitakachotofautisha aliyejifunza na ambaye hakujifunza ni kwamba aliyejifunza anajua na ambaye hakujifunza hajui. Lakini tunajuaje anayejua na asiyejua? Kwa kutenda. Unatofautisha anayejua na asiyejua kwenye kutenda. Ndio unaweza kujua huyu anajua na huyu hajui. Ndio maana mashuleni kuna mitihani. Mitihani ni utaratibu uliowekwa usaidie kutofautisha anayejua na ambaye hajui. Sasa ambaye ameenda shule akafanya mtihani akapata sifuri na ambaye hakwenda shule kabisa, wote ni sawa, kwa sababu wote wameonyesha hawajui. Yule ambaye hakwenda shule hajui, na huyu alienda akapata sifuri naye hajui. Sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo wanafanana hawa. Sasa kujifunza neno la Mungu alafu usilitende, na yule ambaye hakujifunza hilo neno, wote mko sawa, wote hamjui. Maana ungejua ungetenda, lakini kwa sababu hutendi unatuambia hujui. Haleluya, haleluya. Kwa yule mzee nilipenda sana yule. Yule anaweza kuwa rafiki yangu yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, anasema hivi, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake. Mstari wa pili, lihubiri neno. Hubiri nini? Neno. Watu miaka hii hawapendi kuhubiriwa neno, lakini Biblia inamwambia Timotheo, hubiri neno, na mimi napenda kuhubiri neno. Jina la Yesu libarikiwe. Wala siigi watu wanafanyaje shamra shamra, let them do, lakini na mimi nahubiri neno. Mimi naongea neno, mimi nasema neno, nafunua neno. Jina la Yesu libarikiwe. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya uhaba wa neno, kwa sababu ya ukaufu, kukaukiwa mioyoni mwetu, kukosa neno, watu wakikemewa wanakwazika. Watu wenye neno wakikemewa wanashukuru. Wasio na neno wakikemewa wanakwazika. Wanashukuru kwa sababu wanajua ndiyo kanuni. Neno na vitu vyote. Neno linafariji. Haleluya. Neno linaonya. Neno linaturudi.
Ule mstari uko wapi Mungu wangu? Timotheo hapa unasema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu. Ni sura ngapi mama? Wewe ndio nani?
3:16.
Wewe ndio concordance yangu. Huyu mama ni concordance yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Timotheo wa kwanza
Wa pili 3:16.
3:16. Yes. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu maana yake Roho Mtakatifu. Every word that is inspired by the Holy Spirit. Kila neno ambalo lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kila neno lenye pumzi ya Mungu maana yake kila neno ambalo lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lafaa kwa mafundisho na kufanya nini? Na kufanyaje? Kuonya watu nini?
Makosa yao.
Sasa nini kinatokea Wakristo wakionywa makosa yao wanakwazika? Na neno lenyewe lenye pumzi ya Mungu lafaa kuwaonya watu makosa. Nini kinatokea? Mtu anasema walihubiri walikuwa wananisema. Kwani neno lisiposema mtu, kwa nini linahubiriwa? Hivi niko nahubiri, kuna watu niko nawasema. Sasa lisiposema watu liseme nani sasa? Si ndio maana tunakaa mbele ya neno lituseme. Kwani tunahubiri ili neno liseme na vitu gani? Si watu. Sasa inatokeaje mtu walikuwa wananisema? Haleluya. Neno ndio kazi yake, ni kutusema. Ambia jirani yako akuelewe, kama hajanielewa mimi basi akuelewe wewe jirani yake. Mwambie neno makazi yake ni kukusema.
Amina.
Shughuli ya neno ni kukusema wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno shughuli yake ni kutusema. Neno lazima, na ukitoka kanisani neno halijakusema, Mungu si nitumie neno gani, lakini nitumie neno zuri zaidi, niseme Mungu akiwa nakupenda, unaenda kanisani na unasema leo Bwana amesema na mimi. Ukiona umetoka kwenye ibada halafu huna neno hilo, leo Bwana akasema na mimi, jisikie kama sijui Mungu hakupendi, sijui amekufanyaje, sijui amekupuuza. Yaani inatakiwa urudi unasema leo Bwana akasema na mimi. Sasa watu wengi wanapenda kusema Bwana akasema na mimi anapokuwa amesikia yanayomfurahisha. Akisikia yanayomkemea anaona siku hiyo ni Sentozi amemsema. Ila akisikia yanayombariki anasema Bwana kafanyaje? Yanayomkwaza Sentozi, sio yanayomkwaza, yanayomuonya. Leo mchungaji alikuwa ananisema. Yakiwa yanayomuonya ni mchungaji, yakiwa yanayombariki ni Bwana. Haleluya. Lakini sikiliza imeandikwaje? Imesema lafaa kuwaonya watu makosa. Na ndio maana unakuja kanisani, neno likutengeneze, na linakutengeneza kwa kukuonya makosa. Sasa nakutengenezaje kama halionyi makosa? Neno linatengenezaje mtu kama halina uwezo wa kuonya makosa yake? Jina la Yesu libarikiwe. Lafaa. Kwa hiyo ndio tunaita it is the lie that we believe. Ni uongo tunaouamini. Kuamini kwamba litaitwa neno la Mungu siku hiyo limekuburudisha tu. That is a big lie. Ni uongo mkubwa ambao tumeuamini tukaudhania kwamba ni kweli. Kuamini kwamba litaitwa neno la Mungu kwa sababu limekufanya ujisikie kufanyaje, si nitumie neno gani? Yaani limezungumza yale ambao ndio matakwa yako. Haleluya.
Neno la Mungu lina kazi ya kukataza vitu unavyopenda, lakini neno halivipendi. Neno lazima likukataze. Ni kazi ya neno kukataza vitu ambavyo wewe unavipenda na Mungu havipendi. Kwa hiyo lafaa si tu kuwaonya, si tu kwa mafundisho, lafaa pia kuonya watu makosa yao na kuwaongoza. Linalofuata na kuadabisha, to discipline them. Unajua maana kudiscipline? Mtu akikudiscipline, wale tuliopita shuleni viboko vinapita, ndio kudiscipline kwenyewe. Ulishakutana mahali bana kupigisha magoti juu ya changarawe? Anakudiscipline. Siku nyingine usirudie makosa kama haya, tembea kwenye changarawe na magoti. Haleluya. Discipline. Mwingine anakuambia kaa nje ya darasa mpaka kipindi kiishe, maana anakuambia usirudie kuchelewa. Lakini unachelewa, karibu, usijali, usijali, tunakupenda tu, weka tena njoo ukae mbele. Mwalimu anafundisha shule, huandiki notes, usijali, maadamu tu upo darasani hakuna shida. Wewe kichapo kinatembea, kwa nini hujaandika? Haleluya. Kwa nini huandiki? Hilo neno ndio linaitwa kuadabisha. Ukisikia neno linaadabisha mtu, linamshughulikia kweli kweli. Kanuni za neno la Mungu zinatumika kumwadhibu mtu. Kanuni za kibiblia zinatumika kumweka mtu kwenye marudi. Maana neno linafaa likiwa na pumzi ya Mungu limnidhamishe mtu, limwadabishe mtu, limfanye awe na adabu. Kuadabisha maana yake ni kufanya mtu awe na adabu. Neno lenye pumzi ya Mungu linaadabisha. Sasa kuna watu wakiadabishwa wanaona wameonewa. Kwa nini? Ukifuatilia kwa mbali, shida ni uhaba wa neno ndani mwao. Wangekuwa na neno wangenyenyekea, lakini kwa sababu wana uhaba wa neno wanaona wameonewa. Jina la Yesu libarikiwe. Sema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Maana yake wanaelewa hata mambo ambayo mwingine angemkwaza, anajua haya yamefanyika kwangu kwa ajili ya faida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno na tudiscipline kwa faida yetu. Kuna nyakati neno linalazimika kuwa kali, lakini ni kwa faida yetu, linatuadabisha. Haya ni maandiko. Kwa ukiwa unasoma huu mstari, kila neno la Bwana la mafundisho limevuviwa sijui nini, lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, alafu nakomea hapo. Si mnasomaga hivyo? Mimi nimeshasikia watu wengi wanasomea hapo, wanasoma wanaishia pale panaposema rafaa kwa mafundisho, halafu hawaendelei. Sio rafaa kwa mafundisho, lafaa na kuonya watu makosa yao, lafaa na kuadabisha watu wawe na adabu, wasio na adabu wawe na adabu. Neno lafaa watu wawe na adabu katika nyumba ya Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuadabisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo ukiona ni mtu ambaye huamini katika kuadabishwa kupitia neno, Katika kuonywa makosa kupitia neno, unaishi kwenye udanganyifu. Huo ni udanganyifu. Kwa niwaambia, udanganyifu ni kitu kimoja kipana sana. Nitafika huko mnakoita udanganyifu, maana ukizungumza habari ya mtu amebeba udongo kwenye mkoba wake akaenda kwenye shamba lake akanyunyizia hivi, huo ndio tunaita udanganyifu. Hiyo ni level nyingine ya udanganyifu, na kote huko nitafika, lakini nataka kuwafunulia udanganyifu ambao mara nyingi mmeishi mkidhani nao sio udanganyifu. Haleluya! Kuishi umeseti maisha ya aina hiyo kwamba mimi ni mtu wa kutoonywa, unaishi kwenye udanganyifu. Haleluya! Mimi ni mtu wa kutokatazwa jambo, unaishi kwenye udanganyifu. Biblia yenyewe unayotembea nayo imejaa makatazo. Hiyo Biblia tu unayoishi nayo imejaa makatazo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri kumi zenyewe zote ni makatazo: usiue, usizini, usifanyeje, usifanyeje, usifanye. Yaani amri kumi zote, usitamani nyumba ya jirani yako, udanganyifu. Amen. Yani imejaa makatazo. Kwa hiyo ukisema unaweza kuishi maisha yasiyo na makatazo, unaishi kwenye udanganyifu, unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Hiyo ni level nyingine ya uongo. Kwa hiyo nilikuwa naendelea Timotheo, nimekuja hapa nikiwa hasa na nataka kujenga kusapoti maandiko nilikuwa nasoma kwenye sura ya 4 pale. Turudi kwenye sura yetu ya 4 hapo hapo Timotheo wa pili. Wanasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya. Haya maneno ndio yamenipeleka kule kwenye neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kukaripia na kuonya na kadhalika na kuadabisha. Ndio haya anayasema mtume, anamtuma huyu kijana Timotheo, anamwambia hubiri neno. Wakati unahubiri, ndani mwake kutakuwa na mambo yafuatayo: kutakuwa na mafundisho, kutakuwa na makaripio, kutakuwa pia na maonyo. Haleluya. Mstari wa 3 unasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Wakati roho ya udanganyifu inachukua kasi katika vipindi fulani fulani vya historia ya kanisa, kinachoingia ndani ya watu waaminio ni hali ya kukataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kufuata nia, sio kwa kufuata neno, kwa kufuata nia zao. Watu watafika mahali wataacha kuwa wanafuata neno, wataanza kuwa wanafuata nia zao, na hiyo ni hatari. Mwamini akiamini anatakiwa maisha yake yafuate neno, na ndani mwake Mungu anaweka nia inayoitwa nia ya Kristo. Sio nia yake imwongoze, nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna kitu tunaita katika Warumi sura 12 kufanywa upya nia zetu. Tunapookoka, moja mambo Mungu anafanya ili aweze kutuongoza katika kweli, anafanya upya nia zetu. Anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Haleluya! Ili mpate kujua mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo lazima, moja ya mambo wokovu unafanya kwenye maisha yetu is to work out our minds.
Kuzifinyanga upya nia zetu, kushughulika na nia zetu. Tukiokoka halafu tusifanywe upya, tutaendelea kuishi kwa kuzifuata nia zetu za asili ambazo zinaitwa flesh, nakosa neno zuri, lakini ni nia manadamu zinazofuata tabia yetu ya asili. Haleluya. Biblia inatumia neno la Kiingereza a carnal mind, carnal minds, nia za kimwili zaidi. Biblia inasema tukitembea na kuendeshwa na carnal minds au nia za kimwili, tunajikuta nyakati zote tunatenda mapenzi ya mwili. Hatuna uwezo kabisa kutenda mapenzi ya Roho. Na mapenzi ya Roho yamo ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Kwa tukiwa tunaendeshwa na carnal minds, hatuna uwezo wa kuendeshwa na neno la Mungu tena. Tukiwa tunatembea kwa carnal minds au nia ya mwili, hatuwezi kabisa kuendeshwa kwa kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatutaka tunapookoka, moja vitu vifanyike kwenye maisha yake ni transformation of mind, au kufanywa upya nia zetu. Kufanywa upya nia zetu. Nia zetu ziwe transformed, zifanywe upya, the renewal of mind. Mungu atupe nia mpya ambayo inaitwa jina lake katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 inaitwa nia ya Kristo, mstari wa 16 inaitwa nia ya Kristo. Tunafanya upya nia zetu, tunapewa nia inayoitwa nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu hicho kinachoitwa transformation au kufanywa upya nia, ambayo imeandikwa kwenye Warumi sura ya 12 na mstari wa 2. Haleluya. Tunafanywa upya nia zetu ili tusifanyeje? Tusifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Tunafanywa upya nia, ndio tunaweza kuendeshwa na neno tukiwa tumefanikiwa kufanywa upya nia zetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa angalia kitu ambacho Paulo anasema. Anasema watu hawa wakiokoka halafu wasipate mbadiliko wa nia zao, wakaendana na zile zile za kimwili, wataanza kuzifuata hizo nia, na hizo nia zitawaongoza kukataa mafundisho ya kweli. Haleluya. Zile nia zitawaongoza kuwa wanayakataa mafundisho ya kweli. Alafu nia hizo zitawaongoza kujitafutia walimu wengine, makundi makundi, watajipatia walimu makundi makundi. Ndio maana Bishop Kada alikuwa anatuuliza juzi juzi kwamba kuna mtu anaweza kwenye kanisa A, lakini mafundisho anayotendea kazi kwenye maisha yake ni ya kanisa B.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kanisa A linaamini ubatizo wa maji mengi, yeye anasema mimi si batizo wa maji mengi, ubatizo ni ubatizo. Unajiuliza hili ni kanisa lipi analolifuata sasa? Yeye yuko kanisa A linaloamini ubatizo wa maji. Sasa hiyo ya ubatizo ni ubatizo, nalo ni fundisho la kanisa gani? Kanisa B. Anasali kanisa A, anafuata mafundisho ya kanisa B. Ndicho kitu kinachoitwa kujipatia walimu. Wengine wako kwenye TV, wengine wako kwenye redio, wengine wako wapi, ana walimu wake. Haleluya. Lina kanisa, anasali kwenye kanisa linaloamini nguvu ya Mungu iliyomo katika neno, likitamkwa juu yake, nguvu ya kuponya inatokea, watu napona kwa nguvu ya lile neno. Yeye anaamini kupona kwa kunywa mafuta. Nitoe mfano huu, kwa kunywa mafuta au kwa kujipaka sabuni ya upako. Sasa hilo neno, hilo fundisho ni la kanisa C. Kwa mtu huyo huyo ana fundisho la ubatizo kutoka kanisa B, ana fundisho la uponyaji kutoka kanisa C. Haleluya. Ana namna yake ya kutoa sadaka ambayo haifundishwi kwenye kanisa A. Analosali. Ana kanisa D. Kuna mbegu za kujiua, Mbegu sijui za kutoa Isaka, mbegu sijui za kufanyaje. Ana aina ya sadaka hujawahi kuzisoma hata kwenye Biblia. Hizo ziko kanisa. Kwa ni mshirika wa kanisa A, lakini ana mchanganyiko wa mafundisho ya kanisa B, mengine anatoka kanisa C, mengine anatoka kanisa D mpaka Z. Yote anatendea kazi mtu huyu mmoja. Haleluya, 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 haleluya. Anasema wataacha kusikiliza iliyo kweli, lakini wataanza kufuata nia zao wenyewe na kujipatia walimu makundi makundi. Kila mtu anayemwona anajaribu kuitwa mtumishi wa Bwana, yeye wanampokea kama mwalimu wao bila kujalisha doctrine anayofundisha. Haleluya. Kila anayeshika Biblia na kutaja Yesu wanampokea kama mwalimu wao bila kujalisha anachoamini ni nini. Kanisa A linaamini kuleta zaka madhabahuni, lakini yeye ana kanisa F linalofundisha zaka zake ampelekee, amchague mchungaji nani nani wa kanisa Z yuko kule ana matatizo, zaka yangu za muhimu napeleka kwa yule. Mwezi ujao naangalia maskini fulani, kwa leo nampa mchungaji fulani, mwezi mwingine nampa maskini fulani, mwezi mwingine napeleka kwenye ujenzi mahali fulani. Yote anaita kutoa zaka. Zaka ni kutoa zaka, nimetoa zaka. Lakini kanisa A linalosali halifundishi hivyo. Tunakwenda pamoja. Le kanisa A ambalo yeye ni mwamini halifundishi ulipaji wa zaka ni wa hivyo. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kanisa A limejipangia, limetoa mwongozo wa utaratibu fulani. Labda tunapokuwa kwenye ibada mionekano yetu iwe hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anakuja anasema, lakini mimi naenda kanisa Z wanavaa hivi na utukufu na shuka. Sasa huko si Z. Sasa na huku tena. Tutakwenda pamoja. Anajipatia walimu makundi makundi ya walimu. Na kuna watu bahati mbaya sana wanaishi maisha hayo, wana makundi mengi ya walimu. Haleluya. Paulo alisema kwenye Wakorinto akasema, mwaweza kuwa na walimu wengi hata 10,000, lakini hamwezi kuwa na baba wengi. Kuna mahali mnafika mnasema tunayemsikiliza kuliko wote ni huyu. Lazima hilo muwe nalo, lazima maisha yako yawe na hilo. Sikiliza, hudhuria semina, fanya nini, soma vitabu, vyovyote utakavyofanya, lakini mwisho wa siku useme walimu wanaweza kuwa 10,000, lakini baba anakuwa mmoja. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuishi maisha kila mtu ni baba. Tutakwenda pamoja. Kuna mahali unafika unasema sawa, wote nitawasikia, lakini kuna mmoja nitamsikiliza. Lazima uwe na maisha hayo. Sawa, nitakusikia na wewe nitakusikia na wewe nitakusikia, lakini nitakayemsikiliza ni mmoja na namjua ninayemsikiliza. Jina la Yesu libarikiwe. Wakasema kwa kufuata nia zao wakajifanyia makundi ya walimu. Kwa nini? Kwa sababu wana masikio ya nini? Ya utafiti. Sema watajiepusha wasisikilize yaliyo kweli, halafu wataanza kugeukia hadithi za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna levels za uongo. Tutakapokutana siku nyingine nitaongelea aina mbalimbali za uongo tunaoamini. The lies that we believe. The lies that we believe. Uongo tunaouamini.
Takupitisha kipengele baada ya kipengele cha kitu naita uongo tunao uamini. Naomba sasa tusimame. Naamini katika mafundisho haya kuna mtu amepokea kitu. Kama umepokea kitu, ninaomba umshukuru Mungu. Leo hutakuwa na jambo, sitaki tuombee jambo lolote, lakini umshukuru Mungu kwamba kuna kitu umepokea. Mshukuru Mungu kwamba Mungu amekusaidia. Mshukuru Mungu kwamba neno kuna mahali limekutoa na kuna maarifa ya kiroho limekupatia, na unaweza kuanza kuyaishi na utakuwa unaelekea kwenye njia za mafanikio na Mungu atakupa kufanikiwa. Kinachotutajirisha ni neno, kinachotuinua ni neno, kinachotuponya ni neno, kinachotubariki ni neno, kinachotuweka salama ni neno, kinachotupa kibali ni neno. Neno lina kila kitu ndani mwake. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, naomba nikushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo nimelisikia jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako iliyoniwezesha kuhudhuria na kusikia neno hili lenye neema na maarifa ya kuniongoza, ya kuniponya, ya kunibariki, ya kunitajirisha, ya kuniinua, ya kunitengeneza na kubadilisha nia yangu. Baba, ninayapokea katika jina la Yesu, na nitadhihirisha kwamba nimeyaelewa kwa sababu nitayaishi. Nitadhihirisha kwamba ninayajua kwa sababu nitayatenda katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako itakayonisaidia kuyaishi na kuyatenda kutokea sasa na kuendelea katika jina la Yesu. Tuseme amen. Baba Mwenyezi, naomba upokee na